Mtazamaji, tukiachana na taarifa ya Mara, tuangazie hii taarifa ambayo imetuonyesha Wakenya kidonda, ambapo wananchi hawajaridhishwa na bei mpya ya mafuta iliyotangazwa na mamlaka ya EPRA hapo jana. Wengi wakisema kuwa bei hiyo inaendelea kufanya gharama ya maisha kuwa ghali. Na hapa jijini Nairobi, wafanya biashara katika sekta tofauti wamesema kuwa bei hiyo mpya itawalazimu kupunguza matumizi yao ya nyumbani. Tumpate mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na taarifa hiyo kwa kina.
Wakenya wanahamaki kuu kutokana na ongezeko la bei ya mafuta. Hapa ni katika eneo la Imara Daima jijini Nairobi. Tulizuru eneo la kusaga mahindi, kisiagi ambacho kinatumia dizeli, kushuhudia ni vipi bei mpya ya mafuta iliyotangazwa jana jioni imemwathiri mwananchi wa kawaida.
Wacha tufunge tu kazi tuende nyumbani. Hata yeye alisema tufunge. Sasa sisi tuko kubali kwenda. Tutaenda bila kuitisha, bila kutuletea gari.
Lakini wenyeji waliojawa na hamaki ya kupanda kwa gharama ya maisha wakatufukuza.
Bila tumekuja kutembelea mama ndio tunaongelesha.
Tunataka tukule, anda jaribu mbali tuone angalia juu.
Tulibaini kuwa hamaki yao ni kuwa bei ya kusaga mkebe mmoja wa mahindi imeongezeka kutoka shilingi 20 hadi 30. Kwenye barabara tofauti jijini Nairobi, wahudumu wa bodaboda pia wanalalamika kuhusu ongezeko la bei ya petroli ambayo sasa imefikia shilingi 179 na senti 30 kutoka shilingi 159.
Tunafanya tu pesa ni manual. Unaelewana mteja anamwambia tuende na kupeleka Westlands ama na kupelekea document fulani Westlands.
Sasa itapunguka kwa sababu kitu ya kwanza, kazi ya delivery watu wamekuwa wengi, imepungua. Alafu sasa tena petroli bei imepanda. So ile kidogo yenye ulikuwa unapata, tuseme kama siku ungeweza funga na 1000, sasa hii unatoa tena kitu kama 300 unarudisha kwa fuel.
Nimeweka shilingi 100, kawaida nilikuwa napata faida kama shilingi 300, 400. Lakini kwa sasa naona ni kama nitapata shilingi 200.
Waendeshaji wa teksi kupitia mitandao maarufu online taxi sasa wanaitaka serikali kuzishurutisha kampuni zinazomiliki mitandao yao kuongeza ada wanazowalipa madereva kila bei ya mafuta inapoongezeka.
Tunaumia sana. Tunaumia sana na kufuel, magari ni hizo zinataka wear and tear, kila kitu yani.
They can regulate certain amount which should be constant, not to go down, either to go up according to the fuel of the standard of the prices of the fuel at the moment. I think will help on that side.
Hisia sawia zinaendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti nchini kufuatia nauli kupanda katika magari mengi ya usafiri wa umma.
Tulimsikilia sana tukiwa na kina mama mboga. So sisi tuko na shida mingi sana juu sasa hatujui tutakuwa tunapeleka nyumbani nini.
Ibrahim Karanja, NTV.